Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida kabla ya darasa huwa tuna dua, na kuna rafiki yangu, kuna sahiba yangu ana mtu amdai, na kila akijaribu hupita patupu, na huyo adai wao ana uwezo, na wengi wako namna hiyo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao, watoe haki za watu. Kila ambaye adai, Mwenyezi Mungu ajalie ule anayedaiwa amlainishe moyo wake, atoe haki ya ule anayemdai. Na kila alodhulumiwa Mwenyezi Mungu ajalie kutokendia apate zile dhulma alodhulumiwa. Na wale waliodhulumu Mwenyezi Mungu awavue kwenye dhulma kama ile. Na sisi Mwenyezi Mungu atuhifadhi na dhulma. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin. Darasa jana tulifikia kuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisikia sauti ya pepo. Pepo ikielezea kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Mtume asikia pepo yazungumza na Mwenyezi Mungu kumwambia mimi ninao, nipe maagizo yangu yaliloniagiza, kwa sababu vyumba ninalonavyo vingi. Akawaiwataja vile vitu ambavyo kwamba pengine wewe ngao uwe na tamaa basi kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, basi kwa ajili ya mazuri yaliyoko peponi. Manake sisi tuna tabia aswalio ukwambia mimi naswali, ukimuuliza kwa nini waswali, ukwambia lazima kuswali, kama si lazima Ramadhani itaingia, muuliza bwana wafunga? Muislamu mimi. Bado huyanijibu swala langu, wewe wafunga? Mimi nafunga. Kwa nini wafunga? Ramadhani lazima, kama alikuwa si lazima. Umefahamu? Yaani ingekuwa dini mapendekezo, wengi wangekuwa hawajui mambo ya dini. Yo mambo ni lazima na nanga ukokota. Haingekuwa mambo ni suna suna, atakaye afunge. Kuna watu hawangejua Ramadhani. Atakaye aswali, kuna watu hawangeingia msikitini. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu aturuzuku istiqama. Allahumma rzuqna alistiqama wa athifna bi anwa'il karama. Wenyewe kwambia alistiqama khairun min alfi karama. Mwenyezi Mungu akikupa istiqama katika jambo shukuru. Qul amantu billah thumma istaqim. Istiqama ni kitu muhimu. Na yule mwanafunzi alimuuliza shekhe lake, nini karama? Shekhe akamuuliza, wewe waona karama nini? Akasema karama ni mwanadamu kuruka. Akasema hata kurabu ruka. Kama karama hata kurabu huruka. Akamwambia basi karama ni mtu kutembea yula mai. Akamwambia hata mtumbuu. Huyo mtumbuu, kuna samaki huitwa mtumbuu, tabia yake utembea yula maji. Hata mtumbuu utembea yula mai. Akamwambia basi karama ni nini? Asema Mungu akitaka kukupa karama ni akuruzuku ibada usiiate. Hiyo ndio karama kubwa. Mungu amekuruzuku ibada ukaionea tamu, usiiate tena ibada kama ile. Hiyo ndio karama. Na ndio Mtume swalla sallam akasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, hata kama ni chache lakini basi huachi tena wewe, uendelea nayo siku zote. Sasa pepo yamuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nataka watu mimi. Sikiza, pepo yataka watu. Mwenyezi Mungu akamwambia, haya, mimi nimeshahukumu, Laki kulli muslimin wa muslima, nimejalia mbako wewe wa kuingia peponi kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Muislamu ni upi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitupa taarifa nzuri ya kuonesha Muislamu ni upi na muumini ni upi. Akatwambia almu'minu man aminahu nnas, muumini ni yule ambaye watu wanamwamini, hakuna kuogopae, haachi kukupa amana yake, haachi kukutana na wewe, haachi kuzungumza na wewe, hata akikukosea haachi kuja kukuomba msamaha. Ukijiona wewe uko namna hii, jua wewe una imani. Lakini ukijiona ati watu husema baba ule ogopa baba, we pale noma noma yule ata Almu'minu man aminahu nnas, muumini ni yule ambaye watu wanajiamini kwake, hawana uoga wa lolote, aweza kuja kukwambia lolote. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mtumwa alikuwa aweza kuzungumza naye, mtumwa alikuwa aweza kuzungumza naye, mtoto mdogo aweza kuzungumza naye, aweza kufanya dhihaka naye, hata mtoto mdogo. Kwa sababu nini? Watu wote walikuwa wakimuamini, hawana uoga na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal walikuwa na utisho, wakipata ile utisho, kwa sababu Mwenyezi Mungu Mtume alimpa personality. Wakubwa walikuwa hawamuogopi, lakini ile personality alionao Mtume walikuwa wakiona haya mbele ya Mtume hata kumwangalia. Lakini wadogo wakija wakimpanda huku, wakimfanyia hili, mpaka kwenye swala wakimparaga paraga sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari moja nakumbuka bwana mmoja alikuja na matunda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angaliani bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, namna gani alikiishi na watu. Hii dini si dhihaka, hii dini haikuenea kwa wadhi, hii dini ilienea kwa tabia. Na leo dini yarudi sana kwa tabia. Tabia ndio iliathiri watu zaidi ya mawaidha. Huyu bwana alikuja na matunda, wengine wasema ni zabibu, wengine wasema ni matunda mengine, lakini alikuja na matunda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, haya matunda haya ndiyo matunda ya kwanza kwenye shamba langu, na mimi niliweka kama nadhiri kwamba awe mtu wa kwanza kula haya matunda ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo ya Rasulullah, napenda ule haya matunda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ile tunda akalitia mdomoni, akatabasamu. Ule bwana naye akaona raha kwamba Mtume amelila na amelipenda. Akatukua tena la pili akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akala akatabasamu, na ule bwana akatabasamu. Akatukua la tatu akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akala akatabasamu, na ule bwana akatabasamu. Akamwambia, asante ya Rasulullah, nimefurahi sana, waniruhusu niwagawanyie hawa? Mtume akamwambia, la, usiwagawanyie, nenda zako. Wale maswahaba, Mtume ni yewe, umekula pwekee utamu, hukutaka tena na sisi tuonje. Ule bwana ameondoka. Akamwambia, ya Rasulullah, mbona hukutaka na sisi tule? Akamwambia, yale machungwa yake makali hayaliki. Sasa nyinyi mungepewa, kila mmoja angeruka, ndimu hii, mungemharibia ile furaha alionayo. Na yeye mmemuona furaha vile alivyokuwa akifurahi akiniona mimi na tabasamu na yeye watabasamu, lakini nyinyi hamungestahimili. Talala, angalia wewe ndio hoteli tu pewe chakula. Ai, hey, pika na maji ya pwani, chumvi kama nini. Mskini mtu amekuletea chakula kwa uzuri wote. Bosi, samahani haziliki bwana. Na nini? Nuka moshi kweli kweli. Sasa Mtume swalla sallam akakataa wale wasile kwa sababu watamharibia yule nani? Yule sahaba, watamharibia ile furaha aliyokuwa nayo. Ikabidi yeye astahimili kula vitu chachu, kula vitu vikali, ili kwa lengo kupata kumfurahisha mwenye kile kitu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo almu'minu man aminahu nnas. Haya, muislamu ni upi? Wakatuambia walmuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ukitaka kujijua wewe ni Muislamu, angalia, je, Waislamu wamesalimika na mkono wako kwa kuwapokonya chao na ulimi wako kwa kuwavunjia heshima yao?
Ukijiona wewe watu hawakusalimika, wewe hata familia yako haikusalimika, kisha utakujiita wewe ni Muislamu? La, almuslimu man salima almuslimuna min yadihi min ad-dam wa lisanihi min adh-dham. Muislamu ni yule ambao kwamba Waislamu wamesalimika mkono wake kutoa toa damu, kutoa chinja, kutoa lepua, kutoa watu wamesalimika, au kuwapokonya haki yao. Huyu ndiye Muislamu. Ya pili, walisanihi, ulimi wako haumtukani mtu, ulimi wako haumvundii heshima mtu, ulimi wako haumdharau mtu, ulimi wako haumsengenyi mtu, ulimi wako haumteteshi mtu. Wewe ni Muislamu. Sasa pepo yasema, ya Rabbi, mimi nataka watu na upungufu huko bado empty. Mwenyezi Mungu amwambia khalas, wewe kwako watakuwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, wa muuminin wa muumina, na muumini wa kiume na muumini wa kike. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ikhtasamatil jannatu wan nar, pepo na moto ziligombana siku moja, vita. He, hamunani. Pepo yataka kila mtu na moto yataka kila mtu. Pepo ikasema, fiya aldhuafau wal masakin, kwangu mimi wale madhaifu na maskini khalas, tusigombane, mimi ni hatia madhaifu na maskini. Nitakuja kufasiria masala nini madhaifu na maskini. Na yule akasema, kwangu mimi kila wale mutakabirina na wale ambao kwamba la yu'minu biyaumil hisab, ni hatia mimi. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba, ala ukhbirukum bi ahli aljanna kullu dha'ifin mutadha'if. Kisha akamwambia, wala ukhbirukum bi ahli an-nar kullu juwadhin utullin mustakbirin, au kullu utullin juwadhin mustakbirin. Siwapi habari nyinyi muwajue watu wa peponi ni kina nani na watu wa motoni ni kina nani? Tuambie ya Rasulullah tuwajue. Ambia mkitaka kujua wa peponi, kullu dhaifin mutadhaifin, ni kila ule mnyonge ajionao yeye hana kitu kwa Mungu, yani sura afanyavyo ajiona bado hajafanya kitu, ndo maana yake. Sio dhaifu kwamba akenda hata upepo ukimpiga uanguka. Dhaifu alqalb, dhaifu al-i'timadi ala nafsi, moyo wake dhaifu kwa kumkosea Mungu, moyo wake dhaifu kwa kujikua. Mutadhaifin, yani yeye ajiona ni mnyonge, hajafanya kitu. Kila akiangalia walofanya yeye aona bado hajafanya kitu. Hawa ndio watu wa peponi. Na ile hadithi nyingine yasema kila maskini na dhaifu. Maksudi wa maskini hapa ni maskini wa pesa? La, maskini wa dhambi. Kuna watu maskini wa dhambi, yani katika madhambi hana, huo ndo maskini. Si ubaya wewe kuwa maskini wa senti, lakini ubaya kuwa maskini wa mema, ukawa wewe senti huna na mema. Subhanallah. Na wengi leo matajiri wa pesa na matajiri wa madhambi, na wengi leo maskini wa pesa na maskini wa madhambi. Hana pesa hana dhambi, alhamdulillah. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia watu wakifufuliwa siku ya Kiyama watapelekwa kwenye sehemu yaitwa Arasat alqiyama, kwenye viwanja vya kuhesabiwa watu wote kwenye kiwanja hicho. Hata yeye akatwambia yuhsharu nnasu hufatan ura, watu watafufuliwa tupu tupu, hawana viatu. Sayyidatuna Aisha amwambia ya Rasulullah, yandhuru ba'dhuna ba'dha, yani tutakuwa tukiangaliana hivi tupu. Akamwambia ya Aisha, ya Humaira, al-amru a'dhamu min dhalika, mambo makubwa kushinda hayo, hakuna nafasi ya mtu kuangalia. Likulli mri'in yawma idhin sha'nun Kila mmoja limeshughulika. Wewe uyaona mahala kumelepuka bomu, watu vukwa na nguo na mtu asijue kwamba kuna mwenzake amevua na nguo. Yeye hata akiambiwa bosi, suruali imekuvuka, vaa wewe. Mimi nitakuokoa roho, nitakuangalia suruali. Suruali imenivuka, vaa wewe. Niulizeni mimi, siku Maka kulipoanguka ile krini, Khalid tulikuwa pamoja, siku kulipoanguka krini siku ile. Sasa ile krini ilianguka ikaua watu, lakini kawa kila mtu roho mkononi. Tumeenda kuswali swala ya alfajiri, baada tumekwenda Arafa, ile krini ilikuwa kabla ya Arafa. Tukaenda zetu Arafa, tukirudi sasa tumekwenda kuswali, kuna yale madude ya kuzuilia watu wasende huku yamepangwa namna hii. Kukaja upepo mkali likaanguka. Kuna jamaa huko pembeni mwangu atakula nduki, nikamzuia. Hataki kujua baba, ameona tayari ni nini, krini nyingine hiyo imekata. Tukimaliza swala mwambie, hey boss, enda ustadh, juzi kumeanguka krini. Kama si tumalize tukiwa kwenye swala, wewe kiwa hutokufa hapa utaenda kufa Leta House huko, subiri hapa. Yaani kwenye matatizo hakuna mtu atakaye kuangalia huyu ana kifua, huyu ana kiuno, kila mmoja rabi rabi nafusi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea namna hii ni kwamba yuhsharu nasu hufatan ura, watu wako kwenye kiwanja kimoja, lakini hawa watu kishtuka, kuna wengine wakifufuliwa tu wako kwenye mlango wa pepo. Mungu atujalie katika hao wako kwenye mlango wa pepo. Ule malaika wa peponi waitwa nani? Malaika peponi hamumuisi pia aitwa Ridwan. Malaika anaishi yule mwenyewe anayetoa ruhusa fungueni milango, jina lake anaitwa nani? Ridwan. Wewe utakwenda peponi na malaika shika mlango mui nganki uliza motoni, una haki unaenda simjui kwa sababu hujapanga. Au mpanga? Alopanga inue mkono? Hakuna. Inshallah Mungu asitujalie kwenda huko. Ule malaika wa peponi aitwa Ridwan. Ridwani ameona watu wamekuja na hakujahesabiwa huko, na katika oda alionayo ni kwamba asifungue pepo mpaka mwanzo aje awe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ruhusa kufunguliwa pepo bila kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ridwani akatoka kwa, hey, mbona nyinyi mko hapa? Wataka tuwe wa? Kwani nyinyi mtoka wapi? Sema sisi tukitoka tukitolewa makaburini tumeona tumesimama kwenye mlango wa pepo, hatujui kama kuna kwingine. Ya salam. Si tukitoka tumetoka hapo na pepo imbe tu mlango unu. Tumebisha tunataka tuingie. Ambia basi kwani nyinyi ni watu gani? Akamwambia sisi ni watu tulikwenda duniani hatuna dhambi, tukaondoka hatuna dhambi. Tulikuja zetu duniani hatuna dhambi. Kuna mtu alizaliwa na madhambi? Kwa nini tuondoke na dhambi? Kama ule bwana mmoja, shekhe mmoja alimnasihi mtu, alikuja mtu msikitini kama hivi, Shekhe, wallahi stress mpaka hapa, nini sijui kadhaa sijui kadhaa sijui kadhaa sijui kadhaa sijui. Akamwambia mimi nitakuuliza masala mawili tu, hizi stress zote ulionazo umezaliwa nazo eh? Hizi stress zote ulionazo utazikwa nazo? Akamwambia sasa nini kutia dhiki? Kitu hukuja nacho, kitu hutondoka nacho, cha nini kukutia dhiki? Isikule akili, tana nayo. Kama ilikuwa utaondoka nazo tungezengea suluhisho, lakini maadamu utaondoka uziate hapa hapa, wewe angalia ambayo ya muhimu huko mbeleni. Malik awaambia wale, hata kama hamuna dhambi, hamuna hisabu, lakini rudini mpate kuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia pepo ni ya kila ule ambaye kwamba yeye ni mnyonge, dhaif mutadhaif, ajifanya mnyonge kwa Mwenyezi Mungu, haoni kwamba yeye ana cheo chochote wala kima chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona Mtume swalla sallam alikisema, innama ana abdun akulu kama yakulul abd, mimi ni mtumwa, ni mja tu kama waja wengine, hakuna tofauti yoyote.
Na wakati Sayyidina Umar alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko kuna na Hafsa, akamwona Mtume ameinuka na mkeka umemwathiri kwenye mabega yake na kwenye mbavu zake. Akalia Sayyidina Umar akamwambia, Rasulullah, nimetembea kwa wafalme tofauti tofauti wakilalia namariqu masfufa uzarabiyu mabthutha, wakilalia masofa ya kisawasawa. Wewe mtume wa Mungu, kipenzi cha Mungu, walalia mkeka tu jamvi hivi hivi. Akamwambia, ya Umar, ama tardha an takuna lahum dunya wa lana al-akhirah, huridhiki kwamba dunia ni yao, sisi yetu ni akhira. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Mumin siku zote hapiganii dunia, mumin siku zote huipigania akhira. Ataka kujua mimi sehemu yangu akhira, nafasi yangu ni ipi, nafasi yangu kwa Mola wangu ni ipi. Haangalii mimi nafasi yangu katika dunia ni ipi. Hiyo nafasi yako ulionayo kwenye dunia utaondoka nayo, utawatia kama walioyata wengine. Sasa Mtume swalla sallam aeleza sifa za watu wa pepo na sifa za watu wa moto. Akasema na motoni kullu utullin, mwenye gogi, juwadhin, mshupavu, yani hakubali kuambiwa, hakubali kunasihiwa, hakubali kuelekezwa, hakubali kutanabahishwa. Mustakbirin, hakubali haki. Mustakbir, mwenye kibri, si yule anayevaa vizuri, si yule mwenye nyumba nzuri, la, si yule mwenye gari nzuri, la. Alkibru batrul haqi wa ghamtu nnas. Mtume swalla sallam asema kibri ni kudharau watu, ukaona wewe mbora kushinda wao, wewe ndio umefaulu kushinda wao, wewe ndio utaingia peponi kushinda wao, wewe ndiye kadhaa, wewe ndiye kadhaa. Wa batrul haqi, na haki hutaki kuambiwa. Wewe neno la haki kwako halitakiwi kabisa, huna nafasi ya kusikiza haki. Hiji ndio kibri. Sasa kila mwenye kibri ajue yeye kwake motoni, hana mahala pengine. Sasa atuambia waman amana bi wa birusuli, Mwenyezi Mungu aiambia pepo, na atakaye kuniamini mimi na akaamini mitume wangu kwa matendo na kwa maneno, hoyo atakuya kwako, mwekee nafasi. Wa amila saliha, na akatenda kila linalosilihi, kila alifanyalo la silihi kwa mali la kuingia peponi. Angalia ndugu yangu, biashara ifanyayo, mikopo ukopao, matendo utendayo yasilihi hayo matendo ingie peponi. Kama hayasilihi yatana nayo, pepo haingii illa man amana wa amila saliha. Angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, wa man ahsanu qawlan mimman daa tu wa amila salihan, akafanya kila linalosilihi kwamba yeye afaa kuambiwa, waqala innani minal muslimin. Kweli matendo yangu ni yafanyao yasilihi kuambia mimi ni Muislamu? Kwa nini kama mimi ni Muislamu nimeteta na huyu au na yule? Kwa nini kama mimi ni Muislamu namtukana huyu namtukana yule? Kwa nini kama mimi ni Muislamu namdharau huyu nikamdharau yule? Haya matendo kweli yasilihi kuwa ni matendo ya watu wa peponi? La hasha. Walam yattakhidh min duni andada, hakuchukua mola mwingine isipokuwa mimi. Yeye mola wake ni mimi tu, hamwabudu mwingine, hamtegemei mwingine. Waman khashiyani fahuwa aminu, atakaye kuniogopa mimi, Mwenyezi Mungu aiambia pepo, jua kila niogopa mimi basi atapata amani. Na pengine hii itatupa mushkili kuvipi sasa? Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema katika hadithi, la ajma'u inda abdi amnaini wala khawfaini, mimi sikusanyi kwa mja wangu amani mbili. Kwa mja wangu siwezi kumpa amani mbili wala siwezi kumpa hofu mbili. Yani awe na amani hapa na amani akhera, haiwezekani. Awe na hofu hapa, awe na hofu akhera. Anayeniogopa mimi hapa, akhera hana uoga. Anayejiamini akawa atafanya atakalo hapa duniani, haogopi kufanya atakalo, bali Aogopa kufanya litakiwalo, yeye haogopi. Atakosea, atadhulumu, atanyanyasa, atatukana, atateta, atagombana, atachukua, haogopi. Siwezi, lazima kesho nitampa uoga. Kwa hiyo yule ambaye kwamba leo hakuogopa, kesho ikifufuliwa muoga wa kwanza ni yeye. Na yule aliyemwogopa Mungu hapa kwa kesho hana hofu. Hata khalas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? La khawfun alaihim wala hum, hawana hofu, hakuna hofu kabisa. Hofu ilikuwa hapa, akitaka kufanya kitu ogopa Mungu, Mwenyezi Mungu ruhusu hili, Mwenyezi Mungu apenda hii, Mwenyezi Mungu hakukataza hili, kila kitu ogopa. Bwana, sije kama makosa tena, na bado aulizie. Wengi huulizia baada, ustadh, nataka kukuuliza swala, kufanya kitu fulani fulani ufaa haifai?